Nikifika hapo wanasikia raha sana kwamba pamoja na yote kumbe Yesu bado ananiwazia mawazo yaliyo mema. Mwanadamu akuwazia kitu chochote, lakini wewe kuwa na tumaini moja tu kwamba Yesu ananiwazia mema. Haleluya. Haleluya. Uwe kwenye changamoto, uwe unaumwa, uwe kwenye shida yoyote, cha kukumbuka ni kimoja tu kwamba pamoja na hapa nilipo Yesu ananiwazia mema. Haleluya. Hata kama naumwa, ugonjwa huu sio wa kuniua kwa kuwa Yesu ananiwazia mema. Hata kama nimepata hasara, Yesu ananiwazia mema, amesema atanifundisha ili niweze kupata faida. Haleluya. Haleluya. Mungu atubariki naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda jinsi ambavyo ametupendelea, maana ni upendeleo kutuita tena kuweza kusimama mbele zenu ili kuendelea kuimarishana na kukumbushana kwa habari ya ufalme wa Mungu na safari ya kwenda mbinguni. Maana najua kila siku nyinyi sio wageni nyumbani mwa Bwana, nyinyi sio wageni katika mambo ya Mungu. Anasema nyinyi ni wenyeji wa nyumbani mwake Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi tulikuwepo Morning Glory jana na leo? Ni wangapi? Kumbe wengine hawakuwepo. Bwana asifiwe. Basi kwa niaba yao naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Lydia Kagigo, ni mama wa watoto wengi na mume mmoja, tunasafiri kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Somo tulilokuwa tunatembea nalo toka Jumatatu na leo Jumanne asubuhi, nasema kushughulikia mashauri ya adui na vitabu vilivyoandika habari za mabaya juu yetu. Kushughulikia mashauri ya adui na vitabu vilivyoandika habari za mabaya juu yetu. Sitarudi huko kote tulikopita toka jana na leo asubuhi. Unaweza kufuatilia toka jana na leo na hiki kipindi cha jioni pia kwenye YouTube. Ukiandika Lydia Kagisa utaona haya masomo ambayo tutakuwa tukiendelea hapa na maombi pia. Bwana asifiwe. Mashauri au shauri ni kitu gani? Tumesema mashauri au shauri ni jambo linalojadiliwa au kuzungumzwa na watu zaidi ya mmoja kwa lengo la kufanya maamuzi fulani. Ni mashauri au shauri ni jambo linalojadiliwa au kuzungumzwa na watu zaidi ya mmoja na kutolewa maamuzi fulani. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo 37 tuliona hapo kuanzia mstari wa 18 kwa habari ya Yusufu, jinsi ndugu zake walivyofanya mashauri, wakasema walipomuona kutokea mbali, wakasema muota ndoto yule pale, tumkamate tumuue, tuone zitatimiaje zile ndoto zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lengo la kumkamata na kumuua ni ili ndoto isitimie. Na wewe tunajua una ndoto, una mipango na mambo mengi ambayo unawaza kuyafanya. Hayo ndiyo yanayompa adui kufanya vikao na mashauri ili usiweze kufikia huko. Bwana asifiwe sana. Tukaona na kwenye kitabu cha Yeremia 18:18 waliposema ndio tufanye mashauri juu ya Yeremia na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Sije ukafikiri huyu atanionea huruma. Adui hana huruma na wewe. Bwana asifiwe sana. Huwa nasemaga sana jambo hili watu wa Mungu, unaposema naingia kwenye maombi ya vita, piga bila kuangalia napiga usoni au napiga kichwani au napiga wapi. Wewe rusha nondo itakapofikia hapo hapo, kwa sababu yeye anapokuja kufanya anachotaka kufanya hana huruma. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Ezekiel mstari wa sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 11 na mstari 11 hiyo Ezekiel 9, alikuwa anawaambia waende wapige na wala wasione huruma, na anawaambia anzieni patakatifu. Sije ukafikiri kwa kuwa uko kanisani adui anaogopa. Hapana, uko hapa hapa anakupata huku huku. Kwa hiyo kama wanaambiwa wapige na wala wasione huruma, nitakushangaa wewe ukimhurumia shetani. Yaani nitakushangaa sana. Wewe ukirusha mawe rusha, ukipeleka nyundo peleka, kama ni shoka fyeka. Hapo hapo ambapo pataguswa, na wewe usione huruma kwa sababu yeye haoni huruma. Kama wanasema Mwingine jana Jumatatu nilipotoa ushuhuda kwa habari ya ajali tuliyoipata, baada ya kurudi nyumbani, kuna waliozungumza kwamba ni bora angekuwa amekufa Lydia, yani mimi, kwa sababu tulikuwa wanne akafa mmoja katika ajali tuliyoipata. Nikajiuliza kwa nini? Kwa nini? Kuna siku moja nafikiri ni mwaka jana mwezi wa 8 tukaja kupata ajali mwezi wa 9. Kuna somo moja nilikuwa nafundisha la kuhusu malango. Usiku wakanijia kunipa onyo na nikakupa ruhusa kufundisha hiki kitu. Mwezi wa 9 nikapata ajali. Januari nikaanza kupata nafuu kwamba ninaweza nikaenda na magongo nikakaa kanisani. Sasa pamoja na kukaa nikawa naletewa maiki mahali nilipo niweze kuomba. Nikafanya maombi. Usiku wake wakanifuata wakatuambia tumekupa onyo utake kusikia. Nilichojibu nikawaambia hivi, ninayemjua ni Yesu peke yake, shetani sina habari na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kilichowapa shida sana ni kuniona bado naweza kutembea. Kiliwauma sana. Sana. Yaani sana. Okay, kama ningeweza kuwa hai nisingekuwa na unyayo, kwa sababu eneo la kisigino ilikuwa limeshika chini ya kiti cha dereva, ambapo hata ukiangalia sasa hivi kuna alama ambapo kingeweza kukatikia. Lakini asante Yesu akahamisha mfupa sehemu ya kisigino akapeleka kwenye vidole. Kwa hiyo mfupa ukawa ndio kinga yangu ya kuzuia unyayo usikatike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona isiwe shida, tukate mkono basi. Nishatoka KCMC, mfupa ukapishana ambao tayari nimefungwa POP, ukapishana ukaja huku. Naenda hospitali napima, piga x-ray ya mguu na ya mkono. Jana nilikuwa nawapa ushuhuda hapo ofisini. Baada ya kupewa majibu ya mkono napewa majibu ya mguu kama vile ni majibu ya mkono. Lakini sasa mimi ninaona na nikawa nishajua kwamba kuna vita. Nikawauliza, hiki mnachoniambia sio majibu ya mkono. Wananiambia mkono hauna shida, yaani uko sawa. Labda cha kufanya tubadilishe tu POP, tufunge tu vizuri. Lakini nataka nikwambie, adui yuko mahali popote, yaani yuko mahali popote, anaweza akacheza na mtu yeyote kwa lengo la kukamilisha mission anayotaka kukamilisha. Kwa hiyo unaposema leo naombea madaktari, ombea kisawasawa. Unaposema naombea walimu, ombea kisawasawa, kwa sababu adui anaweza akapenya mahali popote. Kama anaweza akapenyeza kitu akapandikiza kwa mwalimu kwa lengo la kuua maono ya mtoto wako. Kwa hiyo ni jambo jema kuomba sana kwa ajili ya mwalimu. Ile roho ya Herode na Farao haijaisha, bado inatenda kazi hata sasa. Ya kuua maono, kuua kesho. Nilipong'ang'ana na kuambia hapana, lakini huku rohoni Roho Mtakatifu akawa anazidi kunionyesha vitu, nikaomba. Ndipo akagundua kwamba picha wanayonisomea ni picha ya mguu wala sio ya mkono. Kabidi rudi pia tena kwenye x-ray. Wakapiga picha ya mkono, wanarudi wananiambia mkono hauna shida, tubadilishe tu POP. Watakayeweza kugundua tatizo. Maana nesi akagundua akasema anataka kurudia kunifunga. Akasema hivi sasa nataka kufunga mkono wakati picha yenyewe sijaiona. Ya daktari ambaye mimi sikukutana naye wala.
Moja kwa moja, yaani nikija mimi nachota.
Wakamuuliza picha ya mkono umeiona? Akasema hapana, nipe risiti. Akaenda akarudi amekasirika kabisa, na ni mtoto wa huko.
Ngoja nichukue chaji yake.
Lakini Mungu alimtumia sana. Hata sasa huwa sinyamazage kumkumbuka yule baba. Namuombeaga neema ya wokovu asiende jehanamu, kwa sababu ndiye aliyefight kwa habari ya mguu wangu na kwa habari ya mkono pia. Alipogundua kwamba mifupa imepishana mpaka huku mfupa unaonekana ulikopishana, akaitisha wenzake wakaanza kunichoma sindano. Walichoma sindano 5 za ganzi zikagoma. Mashauri ya adui. Zikagoma kushika. Lakini daktari alichoniambia, aliniambia usiniangalie. Sasa anaponiambia usiniangalie, mimi sielewi anachomaanisha. Akaniambia usiniangalie. Akaniambia unaweza kulala chali. Sasa kumbuka nimeshikwa, nimefungwa shingo, nimefungwa mguu, nimefungwa mkono. Ananiambia nilale chali, nikamwambia siwezi. Wakaniambia tukuwekee vitu ulale. Nikamwambia siwezi. Wakanikunjia mitandio wakaniwekea nikalala chali. Kumbe wanaitana kwamba pamoja na kwamba sindano zimegoma, hakuna namna, lazima mfupa urudiane na mwenzake. Wakaitana wanaume hao, wanavuta mkono wa mtu mmoja kurudisha mfupa.
Naelewa sasa hapo maumivu huwa yanakuwaje. Nilimwelewa Yesu, lakini nilipotoka huko nilikuwa na maumivu mpaka nasikia kama kuna kidonda. Nikamwambia Yesu, hii nini? Hata wakati wa ajali sikusikia hiki kitu. Maana yake nini? Akanipa Wakolosai 1 mstari wa 24. Yale mateso ambayo hayakukamilika kwenye mwili wa Yesu, acha tuyakamilishe tukiwa duniani. Haleluya. Hatutafutwa machozi ambayo hatujalia, watu wa Mungu. Usitake vitu vya lele mama lele mama, kuna gharama unayotakiwa kugharamikia ili matokeo yapate kutokea. Kwa hiyo unapoingia kushughulikia mashauri ya adui, usishughulikie kama vile unapaka mkate Blue Band. Hapo ni nyundo na jiwe unagonga mpaka kokoto zitokee. Haleluya. Yaani nilimwambia shetani umeniongezea mwendo. Na ni siku ile nimesimama kanisani nikaulizwa, yaani huyu bado hajakoma? Nikamwambia hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana mkono wangu Yesu anapambana kuhakikisha ninarudi sawa sawa. Nisipokuambia kwamba hapa kwenye uso nimechomwa ndani na nje, huwezi kuelewa. Nimeshonwa kuanzia utosi mpaka kwenye jicho. Hili jicho lilikuwa limeshuka. Nyuzi zimeshonwa za ndani, zimeshonwa nje. Lakini ukiniangalia utafikiri walipitisha wembe. Huyo ndiye Yesu Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoingia kushughulika kwa habari ya mashauri, hebu hakikisha unapiga bila kutazama ni nani. Hata kama itakuja kichwa cha mjomba, wewe piga, piga, piga. Ni roho itendayo kazi ndani yake. Lazima ife. Anasema Uzia alipokufa, nalimuona Bwana. Lazima ifike mahali tumuone Bwana. Haleluya. Namhurumia wa nini? Haleluya. Nehemia 4:14-15 sema, nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya. Tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Haleluya. Sisi kazi yetu ni kupigana, hatujipiganii sisi wenyewe na ndugu zetu, watoto wetu, waume zetu, wake zetu, kazi zetu. Tutapigana kwa sababu tunajua ametuambia kwenye kitabu cha Isaya na kwenye kitabu cha Ayubu, anasema msiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Kama Bwana yuko pamoja na sisi, hata kama wametengeneza na mauti, tutatoka. Tutatoka. Yaani tutatoka, tutatoka. Niliwaambia watu, kaambia nilikuwa napambana, nakaa kwenye malori, naenda si mkoa huu, naenda huku. Nilikuwa nafanya biashara nafaka, peanut butter, hivi nini, unga. Lakini baada ya kutoka huko sasa nikasema, yeye Yesu, hata uliyemkuta anavua samaki ulimwambia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Nikasema Ahadi yako kwamba utanificha na mashauri ya adui. Shauri alilonitegea kwenye njia zangu, naomba ukanifiche na huo mtego ukateguke kwa damu ya Yesu, ukateguke juu ya watoto wangu, kazi yangu, utumishi wangu, biashara zangu na miradi yangu na mawazo mazuri yale niliyonayo yanayokusudia kukupa utukufu. Baba, unilinde na mashauri yao katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Yeremia 51, hapo ndipo tutakapotokea. Yeremia 51 mstari tuanzie wa 60. Yeremia 51 naanzia mstari wa 60. Neno la Mungu linasema, naye Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mabaya yote yatakaoupata Babeli. Maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno hayo yote. Ukaseme, E Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utawapatilia mbali, usikaliwe na awaye yeyote, wala mwanadamu wala mnyama, na pia uwe ukiwa, utabomoa.
Nimwambia shetani umeniongezea mwendo. Na ni siku ile nimesimama kanisani nikaulizwa, yaani huyu bado hajakoma? Nikamwambia hapana, nimeongezewa mwendo.
Mstari wa 23, tena katika utakapopita kwenye shauri yako, nitakuweka juu ya yako kuu.
Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana mfalme wangu Yesu anapambana kuhakikisha ninarudi sawa sawa. Nisipokuambia kwamba hapa kwenye uso nimeshonwa ndani na nje, huwezi kuelewa.
Kitabu kinaandika habari za nini? Za mabaya, kwa habari ya Babeli, kwa habari ya nchi, kwa habari ya hiyo familia, kwa habari ya watoto, kwa habari ya hiyo ndoa, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya utumishi wako.
Nimeshonwa kuanzia utosi mpaka kwenye jicho. Hili jicho lilikuwa limeshuka. Nyuzi zimeshonwa za ndani, zimeshonwa nje. Lakini ukiniangalia utafikiri wamepitisha wembe. Huyo ndiye Yesu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna kitabu kimeandikwa habari za mabaya, na lilipofika Yeremia, Yeremia kuona, kwa sababu soma mpangilio huu, ninakukumbukisha
Kwa hiyo unapoingia kushughulika kwa habari ya mashauri, hebu hakikisha unapiga bila kutazama ni nani. Hata kama itakuja picha ni ya mjomba, wewe piga, piga, piga. Ni roho itendayo kazi ndani yake, lazima ife.
ni maana yanampata mjomba wako, au familia, kwa sababu imetakiwa wapi?
Anasema Uzia alipokufa alimwona Bwana. Lazima ifike mahali tumuone Bwana.
Yaliyoandikwa kwa habari yako, yaliyoandikwa kwa habari ya ukoo wenu, kwa habari ya familia yenu.
Haleluya. Mhurumia watoto.
Tukumbuke kwenye Nehemia kule tulikosoma sura ya 4 mstari wa 4 hadi 15.
Bwana asifiwe. Tuangalie kitabu cha Nehemia, tuingie kwenye maombi ya Nehemia mstari wa 1.
Ni kwa habari ya kupigana sasa, kwa habari ya ndugu zetu, watoto wetu, wake, waume na watu wa nyumbani mwetu, si ndio? Sasa hapa zinaandikwa habari za nchi, zinaandikwa habari za mtu, naandikwa habari ya mkoa, naandikwa habari za nchi.
Nehemia 4 mstari wa 1 hadi 15.
Bwana asifiwe. Kuna kipindi fulani cha nyuma nilienda mkoa fulani, nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope.
Nehemia 4 4 Milango ya si nyumba zao, vijijini vingine huko. Roho Mtakatifu akawa ametusemesha vitu kadhaa, tukamtafuta mwenyeji, tukawa tunazungumza naye, akaanza kufunguka kueleza mambo yale yanayotawala mahali pale.
Kumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapigania ndugu zenu na umati uliosentensi. Msiwaogope. Akatuambia na jinsi ambavyo kuna wataalamu pale wa sijui, kuna wale mabingwa sasa, yani kama ambavyo huwezi kwenda Ikulu ovyo ovyo, kuna na ulinzi maalum.
Mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
Akatupa mlima, akatuelekeza, akatuambia mnauona mlima ule?
Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kwamba tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi kupanda mtu wake.
Mstari wa huo makao makuu, tukamwambia kwenda. Sasa yeye anajua mazingira ya eneo lao jinsi ilivyo, kwa hiyo anaogopa. Tukamwombea, tukamwondolea hofu. Lakini sasa kila tunapokwenda anatupeleka tunaona kwamba ni mtu anayezunguka, yani kama vile anazunguka hapa hapa ili muda uende, kiasi kwamba anaogopa kwa sababu wao wameshaamini kwamba hakuna atakayefika salama.
Haleluya. Sisi kazi yetu ni kupigana, hatujipiganii sisi wenyewe na ndugu zetu, watoto wetu, waume zetu, wake zetu, kazi zetu.
Bwana asifiwe.
Tutapigana kwa sababu tunajua ametuambia kwenye kitabu cha Isaya na kwenye kitabu cha Ayubu, anasema msiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi.
Tukamwambia basi tumesema utakuja, tunaondoka. Karibu dakika
Kama Bwana yuko pamoja na sisi, hata kama wametengeneza
10 wakiwaona wametengeneza na maua, akasema sawa, tutatoka.
wewe
Tukaanza kwenda, ni kweli ni mlima
tutatoka, yani tutatoka, tutatoka.
mlima kweli, kamlima kapo, unatembea mpaka unasikia kama ulimi unataka kutoka. Tulipofika katikati, tukaona jeshi la watu sasa limevalilia vazi lao linatufuata nyuma. Walikuwa wanazidi kama 20 na kitu, na sisi tuko wanne.
Nikamwambia baba, piga upofu hao watu wasituone. Ni kweli wakapigwa upofu, sisi tukapandisha. Tulipofika pale kwenye kiki, tuseme ndio kilele, kila mtu uchovu uliisha. Yaani uchovu uliisha mazingira tuliyoyakuta pale. Watu wa Mungu, ndio maana nasema unapoingia kuomba usiombe kilele mama. Pamefagiliwa ni kama uwanja, lakini kuna makaburi. Kaburi lina ukubwa mwingine kama simu, kama daftari, kama nini. Sasa humo kadri tunavyofanya mazishi ya siku zote ya kawaida na tukawekea msalaba, kama wewe ni mwenzangu ukawekewa na msalaba wakaandika na jina. Sasa kama wamezika ndoa kwenye msalaba ni ndoa. Kama wamezika biashara kwenye msalaba utaandikwa biashara. Sasa huku chini wamezika nini? Kitabu kimeandika habari za mabaya yanayotakiwa yakukute, kimezikwa. Wanalenga miguu yako, si tunakuona huko mjini unatembea, kumbe walifanya na sadaka kule, wanachinja kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, inazikwa miguu kwa jina lako. Kama tulivyokata hii miguu, ndivyo na miguu ya fulani itakavyokatika. Ghafla tunasikia alipata ajali, miguu ikakatika.
Sitini na
Kumbe ilikatika siku nyingi, ilizikwa zamani.
Amen.
Hakuna kitu kilichoniuma kukuta ndoa. Ai, kumbe wale wanapigana ndoa zilizikwa huko.
Kitabu 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema,
Watoto, familia ya fulani ni kumejaa manyoya ya kuku, ngozi ya kondoo, manini.
Mungu isikie sauti yangu katika malalamiko yangu, uilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Yaani ni sadaka zinazotolewa za kutosha, ni bendera kama ambavyo unaona ubalozi wa Marekani, si ubalozi, ni bendera tu zinapepea za kila rangi, kijivu, nyekundu, nyeusi, nyeupe, yaani ni bendera tu.
Utanificha mbali na mashauri ya siri ya wafanyao mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao haya. Mstari wa utanificha mbali na shauri la siri ya wafanyao haya,
Nikasema hapana, hata sisi bendera ya Yesu lazima inyanyuliwe hapa. Haleluya, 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 haleluya.
mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu.
Sasa wapendwa wangu, ni nini kimeandikwa? Umeandikiwa kitu gani? Okay, ngoja tusome huu mstari, utaelewa.
Kitabu cha Samueli sura ya pili, Samueli sura ya pili mstari, Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 29.
Okay, anasema na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Zimeandikwa habari za familia ya nani? Ya Yoabu. Anasema haya yamuangukie. Anaposema nyumba yote ya babaye, tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu. Magonjwa ya kansa yameandikwa, asikosekane kwenye nyumba yenu. Haya, Mbele, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kinachotuponza watu wa Mungu, tunataka vitu rahisi. Nije hapa nimwambie kaka, unajua mimi biashara yangu haiendi. Akisha niombea hapa, akili yangu yote iko kwa kaka, kaka alishaomba. Sikiliza niwaambie, huwa napenda kutoa huu mfano. Mama wajawazito ambao tushapata watoto hapa tupo, tunaelewa. Hakuna mwanamke anayekuwa mjamzito ameshapata, ana uchungu, yuko hospitali, akafika akalala kitandani, akakunja nne, akasema nesi, naomba ujifungue kwa niaba yangu, mimi niko hapa. Hayupo. Yaani hapo huwa hayupo. Kila mmoja huwa anaongeza jitihada ili mradi anaona huyu mtoto anazaliwa. Ndio maana Ezekieli alisema, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa ndio hakuna. Tunapokuja kwa wachungaji, tunapokuja kwa watumishi, tunapoenda kwa watu ambao tunajua Mungu amewapa neema, nenda kupata nguvu za kukusaidia kusukuma. Hakuna atakaye kusaidia kusukuma mambo ya ukoo wenu. Hakuna atakayejua unaumia kwa kiwango kipi ili mtoke kwenye hiyo hali. Haleluya. Hakuna. Yaani ni kweli nitakupa maarifa, ni kweli nitakuombea. Umesema jamani, mimi natamani nitoke kwenye nyumba ya kupanga niende kwenye nyumba yangu. Mimi ninachokuombea, ndio maana Yesu alimwambia, ninakuimarisha wewe Petro, utakapoanguka waimarishe na wengine. Ninachokuja tukatiana moyo watu wa Mungu hapa, tunapokuja kama ni ugonjwa tukemee, ni pepo liondoke, mtu aendelee mbele. Lakini kwa habari ya mabadiliko, usitegemee chumvi wala sabuni wala mafuta. Tafuta maarifa ya kukusaidia ukapata nguvu ya kutoka hapo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hatuangamizwi kwa kukosa kuombewa, tunaangamia kwa kuwa hatuna maarifa. Lakini nikishapata maarifa, Roho Mtakatifu yupo anayeuisha, anayetia uchungu wa kuzaa. Ndio maana Ezekieli alipoomba, alikuwa anaomba nguvu ya kuzaa, kwa sababu ninachokiona njia naiona, lakini napitaje ndio sielewi. Baba, nionyeshe njia nitakayoiendea. Haleluya. Hicho tunachokihitaji hicho, Wakristo tutoke huko. Waluteri nyinyi hamjaokoka kwa sababu tunaonekana tumelegea legea. Tumeamua sasa hakuna cha kulegea. Tumeamua kuvaa magwanda kwamba Bwana Yesu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, maana umesema wana wa Yuda na Israeli wote wameonewa, lakini mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Maana umeniita kwa jina lako na mimi ni jeshi lako, ni miongoni mwa hayo majeshi nitakayebadilisha matokeo hapa, nitakayebadilisha matokeo mtaani kwangu, ninabadilisha matokeo ya ndugu zangu. Ninasimama, najifunga mkanda, ninasimama kwenye ukuta. Kama kwetu tulikuwa hatusomi tutasoma, kama tulikuwa hatuolewi tunaolewa, kama tulikuwa hatuzai tunazaa kwa jina la Yesu. Hivi havitaki nabii wala mtume. Akupe maarifa, akupe maarifa, akwambie pita hapa, kisha kanyagia hapo kwenye hiyo button kwa kumaanisha. Haleluya. Lakini vya kutaka tu chai na mkate. Tunafika mahali tunaanza kutafuna makongoro bila kuchemshwa. Haleluya. Yule mwanamke wa Mathayo 17:14 mpaka 17 aliyemwendea Yesu akamwambia, unirehemu, mara nyingi nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako, anaanguka kifafa, anaanguka motoni, anaanguka kwenye maji, hawakuweza kumpona. Yesu alimwambia, nitasubiria na nyinyi hata lini nyinyi watu wenye imani haba? Mlete huku kwangu, mlete huku Yesu ashasema njoo, ni gia gani utaenda nayo? Yaani hiyo ni maamuzi yako, 5, 2 au 3. Tayari ni maamuzi yetu. Yaani kwa Yesu ni buffet. Yaani ukifika kwenye buffet imepangwa, mimi mshikaki sitaki. Nataka samaki. Sitaki maharage. Nataka niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Wewe nakusubiri uombe, uombe, uombe. Zungumza kwa njia gani wewe unaelewa. Mwambie Baba, mimi niko hapa. Ya kwetu unayajua. Angalia kwetu kuna walemavu, kwetu kuna kansa, kwetu kuna nao, hawaelewi. Kwetu hatujasoma, lakini yote hayo kuna vitabu vimeandika. Mimi sijui viliko, lakini jicho lako linaloona kila mahali linatuma damu ya Yesu Kristo mahali popote, iwe ni kwenye milima, kwenye miti, kwenye bahari, mahali popote inaituma damu ikanitoa. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba toba, naomba unirehemu. Nimetambua kuna mahali nimelegea, hali ninayoipitia za kuburudishwa kwa kuwako kwako Bwana. E Mungu wa rehema, mikononi mwangu nikiwa na ndugu zangu, nikiwa na uzao wa mama yangu na baba yangu, watoto wangu, watu wa nyumbani mwangu. E Mungu Baba, umesema tusiwaogope, tukutazame wewe, Mungu mwenye kuogofya. Nami nainua Bwana mikono yangu juu kwa damu yako Baba, ututakase Baba, uturehemu, ututoe huko mahali tulikoshikiliwa. Uovu wowote ulioko juu yangu Baba, naomba unisamehe, naomba ututakase.
Baba, kutoka kwa mabibi na wazazi wangu. Baba, uturehemu, utusamehe Bwana. Umesema nafsi itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa. Baba wa rehema, ninajitoa kwenye misingi ya mababu zangu, ninajiungamanisha kwenye uzao wa Ibrahim kwa imani katika Kristo Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya huo urithi niliyoupokea kutoka kwako, na mimi umeniagiza niombe nami nitapewa. Na kuja mbele zako Baba wa rehema, kitabu chochote kilichoandika habari za mabaya juu ya maisha yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chochote kilichoandikwa na mahali ambapo hicho kitabu kimepelekwa, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu juu ya hayo mabaya yaliyoamliwa kwa habari ya nyumba yetu, kwa habari ya ukoo wetu, kwa habari ya familia yetu, kwa habari ya maisha yangu binafsi, kwa habari ya watoto wangu, kwa damu ya Yesu.
Bwana,